Peter Kinasa. Swali langu ni kwamba umesema ni kosa kubwa kubadilisha askari kwenye vita. Kwa maana hiyo ni sahihi sasa Chadema hatupaswi kuondoa CCM kwa kuwa itakuwa katikati ya vita kwa mujibu wa hoja yako?
Ndugu zangu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Sisi wote ni viongozi humu ndani. Naomba utulivu, na hakuna mtu asiyejua kwamba kucheka, kushangilia, kufanya nini sio jambo zuri. Karibu sana mheshimiwa, uweze kujibu.
Asante. Kwanza ndugu yangu Sospeter, sikusema kubadilisha askari katikati ya vita. Nilisema kubadilisha jenerali katikati ya vita. Jenerali ni mwongozaji wa vita. Jenerali anaongoza mapambano. Jenerali anatoa mwelekeo wa vita. Huu ni mwaka wa vita. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa vita. Kitendo cha kubadilisha majenerali katikati ya vita kitafanya chama hiki kikalie kilio katika uchaguzi wa mwaka huu. Ndio sababu nikasema, kwa sababu tuna uchaguzi, sisi ni majenerali wenye uzoefu ambao tunaijua nchi hii kwa kina, tunajua mikoa, majimbo, wilaya. Ni vema tukafanya mambo bila kufanya utani. Sijasema kwamba hatuhitaji kutoa CCM. Tunazungumza habari ya majenerali ndani ya chama chetu cha Chadema. Mimi na uhakika kwamba mkinipa nafasi ya kukiongoza tena chama hiki kwa awamu nyingine, mtaendelea kuyafaidi matunda kama ambavyo mmeyafaidi kwa miaka 20 iliyopita, nikijenga chama hiki hatua kwa hatua kwa uaminifu na wivu mkubwa.
Sana. Haya, katikati hapo. Huyo bwana mdogo katikati, bwana mdogo kabisa huyo katikati hapo, ambaye hajauliza swali kabisa. Yule.
Kwa jina naitwa Mashindike Ruben Blamia, ni katibu wa jimbo la Solo. Mheshimiwa mgombea, una fikira gani mpya ya kuhakikisha unasimamia rasilimali za chama na kuhakikisha kukamilisha usajili wa wanachama? Maana mpaka kwa sasa tunadaiwa kadi za wanachama katika majimbo, na kadi tumekuja hata wengine kuzipata huku kwa sababu ya upungufu wa mashine za kusajili wanachama, na wanachama ndio nguvu kubwa ya kukilinda chama.
Asante sana kamanda, na kushukuru kwa swali hilo. Kwa Gerea mwaka 2018, 19 kwenda 19, ndiko ambako nikiwa gerezani nilikutana na mtaalamu mmoja wa masuala ya kompyuta. Tukakaa tukadesign, nikamwambia nahitaji kutengeneza kitu kitakachoweza kukifanya chama hiki kijitegemee bila kutegemea ruzuku ya serikali. Kwa hiyo wazo la Chadema Digital ni wazo nililijenga nikiwa selo namba 4 gereza la Segerea. Kwa hiyo katika michango yangu ya ubunifu, jambo hili nililibuni mimi nikiwa gerezani. Sasa tulitegemea jambo hili, tulitamani liende kwa kasi, limekutana na changamoto. Lakini pamoja na changamoto zake zote, hii nchi ni kubwa sana. Gharama ya kuijenga Chadema Digital na kuisimika katika maeneo yote ya nchi imeonekana ni kazi ngumu, lakini tumeifanya na ninyi mmeifanya. Tunatambua changamoto zilizojitokeza, kukosa mashine, wakati mwingine kukosa viparata, wakati mwingine kukosa kompyuta, lakini wote tutakubaliana kwamba tangu mwaka jana tarehe tulipoanza operation ya kuchagua viongozi katika utaratibu wa GF, tulipeleka mashine nyingi, kompyuta nyingi, printer nyingi, viparata vingi na hata watu. Ndio sababu tuliweza kuandikisha wanachama wengi, na baada ya kuandikisha tukaweza kufanya uchaguzi ambao leo tumeona hapa. Leo ndio kilele cha uchaguzi tuliofanya kupitia operation ya Chadema Digital. Tunapokwenda mbele wote kwa pamoja, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Kila jimbo la uchaguzi, kila kata inapata vitendea kazi, tuweze kuandikisha wanachama wetu kwa wingi ili wanachama waweze kuchangia chama chao kama lengo lilivyokuwa awali.
Naona tayari mheshimiwa. Asante. Haya, kuna yule dada kule mwishoni kabisa kule.